Ni kwamba mvuvi mwenye umri wa miaka 51 azama kwenye maji ya Ziwa Victoria katika ufuo wa Senye huko Muhuru Bay wakati wa safari ya uvuvi akiwa peke yake. Katibu wa kitengo cha usimamizi wa ufuo cha wadi ya Muhuru, Jared Manganya, asema mwili wa marehemu aliyetambuliwa kama Mohamed Francis Mukami ulipatikana na wavuvi wenzake baada ya kwenda kukagua mashua iliyokuwa imetelekezwa ziwani. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa Mukami alikuwa ameenda kuvua samaki peke yake na inaaminika alijitosa majini ili kuokoa nyavu ya kuvulia samaki kabla ya kuzama na kupoteza maisha. Manganya amesema kitengo cha usimamizi wa ufuo kilikuwa kimepiga marufuku aina hiyo ya uvuvi kutokana na athari zake kubwa. Aliongeza kuwa inaaminika marehemu aliingia ziwani kwa siri alfajiri kabla ya wavuvi wengine kufika.
Bringing light to your doorstep every minute, every second, every hour. We are 99.9 FM Kabuku, Light FM,